Wakulima wa kahawa kaunti ya Nandi sasa wanataka marekebisho ya baadhi ya vipengee kwenye sheria mpya iliyopendekezwa na Wizara ya Kilimo inayolenga kuimarisha kilimo cha kahawa nchini. Wakizungumza eneo la Maraba wakati wa kuwasilisha maoni yao mbele ya kamati ya kilimo kwenye kamati ya bunge kuhusu kilimo, wakulima hao wanasema kuwa baadhi ya vipengee vinapaswa kubadilishwa ili kuwezesha mkulima kupata mafanikio zaidi. Kama anavyoarifu Daniel Korir, ada zinazotozwa za kahawa, mamlaka ya bodi na operesheni ya taasisi ya utafiti wa kahawa.
Amekaa, kama kuna mtu amekaa pale ako na jambo linamchoma na hilo jambo halijatajwa.
Ni katika hafla hii ambapo wakulima walipata fursa ya kupiga msasa kanuni mpya zilizopendekezwa na Wizara ya Kilimo.
License to roast coffee for domestic use, for local use, to sell to hotels. And let's say if you want to buy a roasting machine and sell to a hotel like Java or a hotel that owns a coffee shop, I think should be licensed by the county. Because right now it's being licensed by the board, and that roasting license gives you so many powers even to export the finished product, and gives you a huge portfolio.
Ona hatuna mbegu ya kutosha sisi tukiwa wana Kenya. Akauliza ofisa wa CRF, ofisa wa CRF akaongea kwamba kusema 2019 2020 tulipata mbegu kilo 18 peke yake kwa CRF mwaka mzima. Sasa sisi wakulima tutapanda nini? Na tunataka mbegu ya kahawa.
DSS hiyo kitu I don't understand it. They are saying it is a direct settlement system and hiyo kitu itolewe.
Hata hivyo, wakulima hawa wanasema kuwa iwapo maoni yao yatazingatiwa, basi ukulima wa kahawa itasaidia kuinua uchumi ya taifa.
Tulifurahia ni payment itakuwa prompt, and also the market will be looked into it, and also payment will be done directly, and also appointment of the chairman of the board. They have said they will amend not to be directly by the president but by the farmers.
Kamati ya kilimo bungeni ikiongozwa na naibu mwenyekiti Catherine Waruguru ilisema kuwa sekta ya kahawa inaletea taifa hili pesa nyingi na kwamba maoni ya wakulima yatachukuliwa maanani.
And their appeal is only one, that they want to see coffee back to its lost glory, where they used to take their children to school by the benefits and the proceeds of coffee. They are very clear about the issues of levy, the power of the board. They want the Coffee Research Institute made independent from the Coffee Board of Kenya. They feel that KPCU should not be made such a big entity that holds lump sum money, including the Coffee Cherry Fund, which the president extended to the farmers to a tune of 3 billion. And until today, most of the cooperatives up Mashinani, they are complaining they've not been able to enjoy that fund.
More funds have been hanging above the farmers. So as we make this act a reality for our farmer in Tinderet, it means that we want to give power back to the farmer.
Farmers expressed their displeasure for the government trying to retain funds after the sale of coffee in one central position. All the monies after coffee sales should actually be remitted directly to all farmers' cooperative societies.
Wakulima wengi wana matumaini kuwa maoni yao yatanakiliwa na kamati ya ukulima kwenye bunge. Daniel Korir, runinga ya Citizen kutoka eneo la Tinderet, kaunti ya Nandi.